Okay, watazamaji wa Foxe TV, kwa mara nyingine tena tunaletea exclusive interview. Mbele yetu hapa tupo na mrembo mlimbwende kapendeza kama mnavyomuona hapa. Anaitwa Meila. Tutapiga story mbili tatu nyingi sana kuhusiana na lifestyle yake na kazi zake. Ye ni modo, anafanya kazi za modo, lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea kwenye modeling. Atakuja atatuambia na vitu vingi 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 sana ambavyo anavipenda kwenye kazi hii ambayo anaifanya. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Ya mzima?
Kwema lakini.
Niko poa kabisa.
Hongera, umpendeza.
Kweli? Thank you baby wangu.
Hata sauti pia.
Oh my God, kawaida, kawaida sana. Kawaida bana. Ndo sauti yangu sasa niongeaje?
Nasema hongera, umebarikiwa hata na sauti pia.
Oh, asante baby, nashukuru.
Okay, Meila, labda watu wangefahamu kuanzia hapa. Meila ni nani pia?
Ni video vixen baby, pia makeup artist, mfanya biashara, yes.
Okay, Meila, labda katika kazi ambazo za sanaa ambazo unazifanya, na pia ambazo muonekano ambao wewe upo au vipi, unakuwa na changamoto gani ambazo nyingi ambazo unapitia wewe kama mwanamke?
Changamoto ni nyingi baby wangu, changamoto ni nyingi kiukweli, nisiwe mwongo. Sema ujue nikwambie kitu, kuna mambo mengine sitaki kusema, nitakwazana na watu, you know? Hata we mwenyewe kuna changamoto unapitia kwenye hii kazi yako, uruhusiwi kusema, lakini tu ndo kama hivyo, vitu vingi vinajulikana, kutongozwa mara kwa mara, kero tupu. Tunavumilia cause ni kitu ambacho unapenda, ni kitu ambacho unapenda, kipo kwenye damu, nafanya tangu nasoma. Yeah.
Vipi kwa hiyo kutongozwa na wenyewe unapenda?
Hapana, yaani, sijui nisemaje, ila hakuna kitu ambacho sipendi kama kutongozwa cause mimi ni bikra, nailinda bikra yangu. Yeah, sipendi kabisa.
Watu hapa wanaweza wanasikiliza wanasema bikra, wanaweza kashtuka. Bikra ipi ambayo wewe unaizungumzia?
Jamani, kwani msichana na bikra ipi baby? Mimi ni bikra, siwezi kumkubali mwanaume. Namwekea husband wangu.
Kweli hayo Meila?
Kweli darling.
Wasanii wangapi ambao wewe wameshai kufanya nao, umewahi kufanya nao kazi, na katika kufanya nao kazi wameshawahi kuleta labda kishawishi mojawapo cha kukuapproach, kukutongoza, na wewe umewakataa kutokana na labda unajitunza kama mwanamke?
Wasanii wengi lakini siwezi kuwataja. Wengi sana. Yeah.
Kama nani labda ambao tunawafahamu?
No, tatizo sasa sio wabongo. Sio wabongo. Yeah.
Ni kana nani labda ambao unaweza kututajia wa nje ambao tunawafahamu, au labda pia ni underground wanakuja juu kwa juu, ni wa nje pia?
Kwa nje aliyewahi kunitongoza ni Joeboy, Davido, Otile Brown, yes.
Kutoka Morogoro,
Mimi nimetokea Dodoma baby.
Dodoma, yani kutoka Dodoma Davido akakuona, Joeboy akakuona, mtoto mzuri na akakuapproach.
Nikwambie baby, unajua mjini nyota. Kaacha Wanigeria wenzie kanifata mimi. Mimi ni mzuri, watu wanaelewa. Mzuri. So, alini DM sikujibu message kwanza. Kwa anisumbua sumbua kaja nikamjibu unataka nini? Nimechoka mimi na DM zako. Mimi nakupenda Meila, wewe ndo mzuri, sijai kuona. Nilicheka. Nikamwambia wewe unasema kweli? Akasema ndio. Nikamwambia asante. So hapa kwenye na mpango kwenda Nigeria.
Unaenda kufanya nini Nigeria?
Akaniambia twende nikafanye kazi, lakini kimahusiano nimwambia hapana, siwezi. Unanipenda, njoo kwetu jitambulishe and process za ndoa zifuate, nitakuwa wako wa milele na wewe utakuwa wangu wa milele. Si ndio hivyo eti darling?
Okay. Naona kama unakosa fursa. Sasa hawa wanaume ambao labda wanakutongoza, wanataka labda kukutumia labda wewe jinsi unavyoona, au wana lengo labda kukuoa, na wewe umesema unataka mwanaume ambaye atakuoa.
Unajua nyie wanaume nyie bana, mimi ninavyodisiwagwa cause sijai kuwa na mchumba. Kwamba wanaume waongo sana. Na rafiki yangu anaitwa Teddy, basi yeye ndo ananihadisiaga cause ananiambiaga mimi nishaikuwa na mpenzi, alinidanganya hivi na hivi. So nikamwambia sasa wewe kama unadanganywa kwa nini tena unarudia kuwa na mpenzi? Cause umeachwa leo, wiki ijayo una mpenzi. Ananiambia basi ndio hivyo, ukishaingia kwenye mahusiano wewe mwenyewe tu utakuwa ukiachana na mtu lazima utapata mtu mwingine. Lakini mimi nikamwambia siwezi kuwa na mpenzi kabla hajanitolea mahari. Yaani namuonaga huruma anavyolia kisa mapenzi baby. Siwezi kuwa na mapenzi sasa hivi. Siwezi kufanya. Yeah.
Hongera bwana Meilla.
Asante baby wangu, mimi hapa. Asante.
Unajua watu wakisikiliza hapa interview na wanavyofuatilia sasa hivi, moja kwa moja anaweza akasema unaongopa bwana Meilla kwa urembo huo miaka yote. Sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 16.
10?
16.
Are you sure?
Kweli baby.
Pigwe hapo.
Mwili tu huu jamani, ni mwili. Unajua sana tu siku hizo 2004 sisi 2005 tunakula machipsi yetu, baga zetu. Eti sorry. Ripoti kipo vizuri.
Niko poa.
Vioo viko wapi? Nijiangalie. Sorry.
Nini?
Kioo.
Toilet, mpaka toilet.
Napenda kukiss. Sorry lakini kama nimekukwaza.
Jamani, huyu ni Meilla kama unavyomuona hapa, na mbwembwe za hapa na pale. Anakwambia ni mzuri pia na anajitunza kama mwanamke kwa ajili ya vitu vingi ambavyo mwanamke pia wa ndoa anastahili kuvifanya. Okay, Meilla, umetuambia vitu vingi sana. Lakini pia hata watazamaji wanaweza kujiuliza wakasema, bwana vingi umetuongopea, umetupiga kuanzia sauti, kuanzia umesema bado hujadate na mwanaume wote, hauna mahusiano na mwanaume wote.
Kwani baby nifanye nini ili mnielewe? Eh? Yaani mnataka niongee nini sasa watizi wenzangu? Eti ni
Miaka 16 hivi ni 2000 na ngapi?
2007 baby.
Sure.
Yes.
Bwana, wana mahesabu, mtapiga mahesabu 2007 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Ndo nilizaliwa mimi hapa, mrembo wa mamangu. And birthday yangu tarehe 26 mwezi wa 6. Karibuni mwakani, kozi hapa kwenyewe ndo nataka nitoe kadi ya kwa ajili ya birthday ya mwakani. Maana ni mchango utakuwa bei milioni 6 6.
Mchango wa birthday tu.
Yeah baby.
Okay, kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kuna warembo wengi sana ambao wanafanya vizuri pia, na Watanzania wengi sana wanawafahamu warembo, lakini Meilla huenda ikawa ndo wanamsikia sasa hivi kutumia labda Foxe TV na media zingine ambazo labda tayari ushafanya nao interview. Wapo warembo wengi sana na wanasikika sana. Kwa upande wako hawa warembo unawapa backup gani labda?
Ni kina nani? Nitaje majina?
Kina Wema Sepetu nao wana sauti nzuri pia, kina Gigy Money wana mashepu.
Kama yangu. Kweli ana sauti kama yangu. Yeah, mi na Wema unajua watu wanatuambiaga oh, sijui mmefanana miondoko, mara sauti, eti tunafanana kucheka. Sasa mimi sielewagi, unajua unakuwa mtu jioni, wewe ndio unayeniona mimi, si ndio baby? Wewe unanionaje?
Unaongea vizuri, unatabasamu vizuri.
Asante sana. Nashukuru darling.
Jamani, huyu anaitwa Meilla, yani ana mbwembwe za hapa na pale kama mrembo.
Ona, no baby. Unajua kuna mtu kapita kanichekesha. Sasa mbona ananishangaa sana vile mpaka kajikwaa. Sorry nimecheka, sorry kwenye interview. Lakini maskini. Okay. Ananishangaa sana sasa sielewi mimi ni mzuri kiasi gani na maana kwamba yani hajawahi kukutana na mtu kama mimi. Bye baby, pole.
Haya bwana, ndo mashabiki wako labda.
Yeah, of course ni shabiki yangu anaonekana.
Mpaka mtu kadondoka. Maskini, naona poa. Naona huruma. Subiri. Teddy, kwenye pochi hapo naomba umpe yule kaka 40,000 apande boda. Kwenye pochi. Naomba pochi. Naomba, naomba, naomba.
Hebu atamalizana naye.
No bana, nipe. Nimwelekeze. Shika. Ela hilo sio kuonekana. Haya, poa.
Hiyo ni nini?
Perfume baby.
Perfume gani?
Inaitwa Arikaju.
Ni shilingi ngapi hiyo inauzwa?
Baby, sema nikitaja mtaniambia mwongo. Ngoja ninyamaze.
Shilingi ngapi?
Nikitaja mtaniambia mwongo mimi.
Kuna watu wa miaka yako wameamini hapa, una miaka 16 mpaka sasa hivi. Kwa nini wasiamini kwa kitu ambacho labda unanunua?
Kwanza niseme tu kweli nililetewa, lakini bei nilitajiwa milioni 25.
Perfume hiyo.
Yes.
Okay, umesema milioni 25 na ilitoka wapi? Ilinunuliwa hapa hapa Tanzania au ilitoka Saudi, ilitoka wapi?
Imetokea Dubai baby. Yeah.
Hongera.
Thank you darling.
Ni nani huyu ambaye alikuletea?
Best yangu
Best yako ni nani, wa kiume wa kike?
wa kike.
Kike. Wewe kwa upande wako marafiki wengi sana ni jinsia gani? Wa kike au kiume?
Mimi ni mtu wa watu darling, sichagui baby, sichagui rafiki yoyote ambaye sio mnafiki, hana roho mbaya, sio mvivu. Mimi ni rafiki yangu. Hata wewe hapo kuanzia leo ni rafiki yangu na ninakualika dina leo usiku. Karibu.
Asante.
Okay.
Haya bwana. Mela anatisha sana na mwaliko nimepata hapa hapa. Mela, kuna vitu vingi sana ambavyo labda wengi wangependa kujua. Muonekano wako pia. Umetoboa kipini. Kuna watu wanafanya surgery bwana. Surgery za dimples wamefanya. Wewe kitu gani ambacho labda Mela ukishakuwa labda mtu mzima miaka 18, sasa hivi una miaka 16, bado ni kijana mdogo, yani bado ni binti mdogo.
Yeah. Bado mtoto. Mi bado mtoto. Basi tu na haya mambo nafanya cause mamangu ni mzungu, unaelewa. Sio mzungu rangi, yani ni Mtanzania lakini anikatazi. Hapa bado nasoma, lakini nakujaga da kufanya video narudi Dodoma. Nipo form 2.
Form 2.
Yes.
Na shule gani ambayo labda mnasuka hivyo nini?
English medium baby. Nipo Rainbow Dodoma pale. Yes, nilikuwa nasoma St. Gaspar ila nikahamishwa. Pale kuna mtu niligombanaga naye, mwanafunzi mwenzangu. So mami akasema naomba nikuhamishe shule, ndo nikahama. Yeah.
Lakini masomo pia vipi, una perform vipi?
Yani mimi ni 1 1 1, nikipata tu nalia, basi mama utasikia ananiambia mwanangu nyamaza. Nyamaza Mary, nyamaza usilie. Umeona eh?
Kwa kipini kutoboa na wenyewe ni mnaruhusiwa shule?
Baby ni English medium, pesa yako ndo inaongea eti. Sijui umenielewa?
Okay. Watanzania wengi au warembo wengi sana wanafanya surgery. Kwa upande wako unatamani kufanya surgery gani ili uongeze muonekano wa urembo?
No, mi sitaki. Sitaki mimi kufanya surgery. Mimi Mungu kaniumba hivi, nataka ning'ate bunzi hivi hivi. Unajua maana ya kung'ata bunzi? Ni kufanyaje? Kufariki. Nataka nifariki hivi hivi. Siwezi kumpangia Mwenyezi Mungu. Hata rangi yangu si unaiona? Sijichubui kama wadada wengine wanapaka mikorogo. Yeah, sitaki, siwezi kufanya surgery.
Naona mikononi kuna tattoo eh?
Yes. Yeah, nimemwandika mami.
Alafu hapa pembeni star.
Mwandishi unaona wewe? Ah, Okay bana.
Na shuleni kwa mnaruhusiwa hivi?
Nimesema pesa yako. Mimi ada yangu milioni 20 kwa mwaka. Sasa nachotaka chochote nafanya baby. Yeah.
Haya bwana, huyu ni mrembo mpya Tanzania, nadhani tunamuona chochote na shule yoyote ile anasoma, lakini chochote anachojisikia kufanya anafanya. Au vipi? Tutajua ni shule gani ambayo anasoma na Tanzania gani ambayo anaruhusu mwanafunzi akachora tattoo, akatoboa sikio. Okay. Tunaona rasta unaweka kwa siku, labda kujigharamia katika urembo wako Mela, wewe unajigharamia kiasi gani?
Bei ndogo baby, hata nisikutishe basi. Ah. Gharama zangu mimi ni za kawaida, unajua. Usinione hivi basi ukaniogopa sana. Cause kama haya mabutu nimesuka bei nafuu tu, 200,000, cause ni mafupi, ila yangekuwa marefu ningetumia labda 500,000 na rasta. Yeah.
Na mafuta labda ambayo unatumia mrembo wetu, mafuta gani ambayo unapaka? Tunaona perfume ni bei umesema imetoka Dubai, mafuta unayotumia labda yanatoka wapi?
Basi kwanza kabla sijakwambia mafuta, mi kila ninapoenda eti oh, Mela Official unapaka mafuta gani? Jamani, mi napaka Blue Band babies.
Nini?
Napaka Blue Band.
Blue Band.
Yeah.
Blue Band hii ya mikate ambayo watu wanatumia.
Yes, ndo natumia. Mwili wangu unakuwa soft, ni mlaini, nipo natural hair, no ngozi baby. Hivyo yani.
Unatumia vitu vingi sana, spray za gharama, lakini kwenye mafuta sasa, mafuta unajua Blue Band ni shilingi ngapi? Buku mbili unaweza kupata.
Duka gani hilo? Kumbe zinauzwa hivyo? Jamani. Basi mwenzako mimi labda kwa sababu naenda shopping na nilia maduka makubwa. Mi Blue Band ndogo ninaoipaka mimi inauzwa 200,000. Yes baby.
Wapi?
Naendaga sometimes Dodoma, kuna sehemu panaitwa Alpha Supermarket pale Kisasa, ndo nafanya shopping zangu.
200,000.
200,000 Blue Band ndogo.
Na Blue Band kubwa?
Sijai kununua kwa mimi nakutaga mara nyingi ndogo.
Na unaitumia kwa muda gani?
Napaka wiki.
Hongera.
Thank you darling.
Mela bwana, unanifurahisha sana kutokana labda na vitu ambavyo unavifanya kama binti pia ambaye ni mdogo sana, lakini unafanya vitu vikubwa sana. Wasanii ambao unatamani kufanya nao kazi hapa Tanzania, mastaa kubwa na warembo wengi sana au mavideo vixen ni wengi sana wanatamani kufanya nao kazi. Wewe unatamani kufanya na msanii gani na msanii gani wa kiume?
Kwanza nisiseme tu wa kiume. Kwanza nisiseme tu wa kiume. Mimi napenda kufanya kazi na kila msanii. Kila msanii. Awe wa kike, awe wa kiume, mimi nafanya naye. Sitaki kutaja eti msanii fulani nampenda, oh huyu simpendi, hapana. Mimi nathamini wasanii cause bila wao sisi mavixen hatuna issue. Sijui umenielewa baby? Kwa hiyo mimi nathamini kila msanii, hata awe underground, nathamini. Na wish kufanya kila na msanii kazi na ninapenda. Yeah.
Na gharama zako huwa zinakuwa shilingi ngapi labda kwa wasanii underground alafu mastaa labda unakuwa na shilingi ngapi?
Unajua mimi nina huruma sana. Na huruma sana. Unakuta nikishoot na wasanii wakubwa na wafanyia labda mimi kama mimi nalipo labda milioni 2.5. Na huruma kakaangu. Underground ndio nitamfanyia 900,000, 800,000. Yeah.
Una huruma sana.
Sana baby, cause wote tunataka kwenda juu zaidi. So lazima tusaidiane. Yes.
Labda uwasaidie na wewe kuwapa hela labda hao wasanii.
Hawajawahi kuniomba baby. Mimi lakini mtu akiniomba nitamsaidia. Yeah.
Una huruma sana.
Sana, mimi nina roho ya huruma, lakini nachukia watu ambao wananisema vibaya nikifanya interview zangu au wananichukia tu, oh Mela simpendi yule dada Dodoma. Naonea huruma maskini ya Mungu. Mungu awasamee baby.
Okay, Mela, tuambie labda kitu gani ambacho unakipenda licha ya kazi ambazo unafanya, vitu vingine, mambo ya kupaka mafuta, kufanyaje, vitu gani ambavyo vingine unapenda?
Kwanza kabisa mi napenda kupika baby, nisikudanganye. Kupika? Ah, napenda sana. Napenda. Sijui umenielewa? Napenda kupika, hata marafiki zangu wanaelewa. Yaani wanaelewa iko kitu. Napenda kupika, napenda kumbembeleza mtoto wa rafiki yangu yoyote yule akiwa labda amejifungua, napenda basi nikashike kale katoto, nikachumchumu, nikaogeshe and nikabadilishe wipes. Napenda sana. Ila tu kufua. Muda mwingi nakuwa nimebandika kucha darling, so kufua nashindwa. Hapa kwenye juzi nilikuwa nipo kwa rafiki yangu nikawa nimemsaidia kufua, niliumwa huu mkono, unaona hapa nimevimba, pameuma kama nini.
Pole. Okay, Mela, labda akatokea mwanaume hapa amesema labda anataka kuoe bwana Mela. Upo tayari?
Lakini aje nyumbani, atoe mahali, ajitambulishe. Akitoa mahali, akitoa ng'ombe 30 au 40, mbuzi 25, kondoo 12, vyungu 6 and mashamba 10, ananioa mimi jamani.
Shamba 10.
Yes baby wangu, ndo mahari zangu hizo.
Eka ngapi hizo?
Ni eka, sijajua ni zitakuwa eka ngapi, lakini nahitaji hivyo vitu baby wangu.
Okay, ukakalculate yani ukapiga mahesabu ni gharama kama kiasi gani hapa?
Labda ziwe bilioni 10 ndo mtu ananioa mimi hapa.
Bilioni?
Yeah.
Bilioni?
10 baby, siolei bila bilioni 10 mimi. Unanionaje baby? Mi chombo.
Jamani wa Tanzania, mtu mwenye bilioni 10 kuanzia bilioni na huko, basi anaweza kaoa mrembo hapa Mela, binti mdogo sana, kwa miaka 16.
Yeah.
Unaweza kuolewa pia na miaka 16 au akusubirie?
No, sasa si unajua anafanyaje? Anatoa mali vinakaaga kwetu, nikifikisha miaka 20 ndo atanioa.
Hapo umeshajipangia miaka 20 utaolewa.
Yeah, baby wangu mimi hapa.
Hivi hiyo sauti sasa Mela, hebu tuje kwenye sauti. Sauti ni ndogo tunaiona hapa. Hiyo umeibana sasa hivi au ni sauti ambayo umezaliwa nayo?
Unajua unanichekesha. Sina kikohozi, yani natafuta dawa. Dawa baby tunapata wapi kwanza hapa za kikohozi?
Hapo dukani.
Okay, shingapi wanauza? Sijui kuna dawa naletewaga na mami.
Kweli? Sijajua mwenda.
Okay, basi ndio hivyo baby, mi sauti nimezaliwa nayo. Kwa nini ni act kitu? Siwezi kuact kitu mimi. Yaani hii ndo sauti yangu. Yaani hii ndo sauti yangu mimi. Siwezi kujifanyisha kitu mimi hapa. Mimi ni act sauti. Really? No baby, hujanizoea. Unajua mara nyingi mimi na wewe tunawasiliana kwa chatting, ndo maana sauti yangu bado hujaisikia vizuri, si ndio? Basi sawa, leo tunatoka dina. Kesho naomba uje na wenzio tukafanye shopping maeneo ya pale barabara ya 9 Dodoma. Sawa baby? Okay, nitashukuru ukifika kwa wakati. Napenda mtu mwenye nidhamu na heshima. Nikikuita fika kwa wakati. Ukichelewa na ukija nitakupa adhabu. Na walinzi nimewacha home. Unanielewa? Tashukuru ndugu mtangazaji
Okay, labda haujawahi kupata labda kuumwa, labda mama akakuhadisia labda kwamba ulipata tatizo fulani utotoni mpaka sauti.
wangu alinihadisia, oh mwanangu, ulivyokuwa mdogo ushai kunywa mafuta ya taa, you know? Nikamwambia sasa nilianywaje mami? Akaniambia ulikuta chupa ya pombe ndani ya Serengeti right, na kulikuwa kuna Heineken window. Sasa eti mimi nikaenda kwenye Heineken, nikajua labda ni soda. So unajua unakuwa na akili za kitoto. Hebu imagine miaka 2 au 3. Nikaenda nikanywa gudu gudu gudu. Hey, yalionikuta. Rudisha chinchi tapika. Na mamangu akaniambia uliumwa sana mwanangu, kilichokusaidia ni maziwa. Nikanywa maziwa baby, nikaendelea vizuri, lakini hii sauti hata nilivyozaliwa nililia Basi ndo nilivyo baby. Huwezi amini.
Hongera.
Thank you baby wangu mimi.
Jamani, huyo alikuwa ni official Meila, Meila official. Unaweza kumuona pale Instagram au vipi? Ni mrembo pia kama unavyomuona hapa. Ni binti mdogo kama anavyosema miaka 16, lakini anafanya mambo makubwa makubwa makubwa. Either ikawa ni mazuri au mabaya. Eti ni mabaya.
No, kwa nini? Ningekuwa mzungu mngenisapoti. Oh, mambo ya kizungu haya. Sasa ni Mtanzania mtanichamba. Msinichambe mashabiki zangu, followers wangu, majirani, tupendane jamani, maisha ni mafupi, si eti eh?
Okay, Meila, licha ya kuwa Tanzania sana, labda nchi gani nyingine ambayo ushai kutembea labda?
Nimeenda Kenya, nimeenda Uturuki, nimeenda Sudan ya Magharibi and Nigeria ndo nataka niende wiki ijayo kwa Joeboy baby.
Na shule?
Nimekwambia pesa yako itaongea. Nampa mwalimu milioni 1 naambia mimi nasafiri.
Haya bwana, huyu ni Meila bwana. Mimi mpaka napata kigugumizi kumuuliza maswali mengi kwa sababu ana vitu vikubwa sana. Au vipi? Au umeadapt vitu kutoka huko nje huko?
Ndugu mtangazaji, ujue nitakupiga. Nitakupiga wewe. Hapana bana, ndo nilivyo. Afu mimi unajua napenda sana kucheka. Cause ukiwa mzuri ukinuna bana unazeeka. Unajua ukinuna unazeeka eti. Mimi napenda kucheka. Ninapocheka mimi nataka na wewe nikuchekeshe. Sipendi nikuache umeboeka.
Nichekeshe tu na mimi.
Oh my God. Emu tukitoka dina nitakuchekesha. Nikitoka na wewe dina baby nitakuchekesha.
Haya bwana, mimi nitachekeshwa. Na wewe kama umechekeshwa hapa kwenye live Foxe TV kwenye runinga yako kama sasa hivi unatazama, basi itakuwa poa sana. Lakini mimi naenda kuchekeshwa huko jamani Dina.
Usijali baby, vitu vidogo kama hivi. Vitu vidogo sana.
Okay, labda una neno gani labda kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama na sasa hivi labda watu ambao wanakuangalia either wakaona labda ni kitu ambacho unagushi tu au vipi? Una neno gani labda la mwisho kuambia Meila?
Sina maneno mengi lakini niseme tu nawapenda sana. Najua hata wao wananipenda, si eti eh? Nawapenda sana, nawakubali and natamani sana siku moja tutoke wote, twende tuka swimming, ila ngoja, nataka wiki ijayo niende Dodoma. Nataka nitawachukua mashabiki zangu twende Morena Hotel, unapajua darling.
Sipajui.
Tuta swimming, tutakula, tutakunywa, yani hivyo, ila nawapenda sana. Yeah.
Okay, watazamaji wa Foxe TV, tumemaliza kihivyo kibishi sana, lakini kama utakuwa umeelewa na umekubali kitu ambacho amekifanya Meila hapa, kama ni cha kweli kama cha uongo, nadhani tutajua hapo hapo, lakini sisi tunachoamini ni ukweli. Hili ni life, ni kila mmoja na life lake, au vipi? Cha msingi ni kucomment na kushare na kusubscribe, hapo utakometisha sana, au vipi? Hii ni Foxe TV. Chao. Usiache lakini kututembelea katika peji zetu za Instagram kama Foxe TV au vipi? Na mimi hapa @Alejman Josiah, utakometisha sana. Lakini pia official Meila, ukitaka umjue vizuri zaidi utaenda kutembelea kule, utakuwa unamjua kiundani zaidi kama hivi stories zote alizoongea ni za uongo au za ukweli. Lakini nyuma kamera.